Apange tu, ikishafika mi ndachukua from hapo. Wacha tu kiasi, wacha nikupigie.
Hey, na si umeongea na simu. Mambo?
Mi niko poa.
Kwaje?
Mi niko, uko aje?
Yaani Tom, mimi nimefika mwisho. Mi ukiniona na huyu jamaa tena, mi niite tu punda. Una imagine yani nimeenda tu for 2 days, narudi kwa nyumba nampata na dem kwa nyumba.
Na jamaa mwenyewe akiulizwa anasemaje?
Ati mbona sikumpigia simu?
Simu nayo ni kama ungepiga.
Sasa ningepiga na ni nyumba tunaishi na yeye, lazima nipige simu, hizo siku zingine sipigangi.
Oh. Oh, so mi nisaidia wapi?
Nilikuwa nataka tu nipatie tu loan nione vile tu nitajipanga.
Unataka loan ya pesa ngapi?
Mimi nataka tu hata unipatie kaa around 100K ndio vile nitajipanga. Alafu hii mwezi nikupatie nusu and then maybe hiyo mwezi ingine ndakurudishia hiyo balance ingine itakuwa imebaki.
Hiyo itasolve kabisa.
Hiyo iko tu sawa.
Si namba ni hiyo tu.
Then tumie tu kwa hiyo namba yangu.
A few moments later.
Eh, hello. Ni wewe ama nina confuse?
Ni mimi.
Oh, ni wewe?
Eh, ni mimi tulisolve.
Eh?
Ukadi kwa nyumba saa hii kusolve.
Oh, mkatoka kwa nyumba sahii, mmetoka kwa nyumba sahii kusolve.
Mm.
Wa? Eh.
So niliona like hiyo miaka yote tumeinvest kwa relationship haina haja iende tu to waste hivyo tu. Imagine hadi alikuwa kwa process ya kununua nyumba. Si umebuy babe?
Yeah.
Oh, ashanunua already.
Pia huko hatuna 200, imagine unapata nyumba
Oh, nikiwa na 200 naweza pata?
peke yake tu.
Ni gani hizo?
Affordable housing.
Oh, ni affordable housing.
Eh.
Oh, amenunua affordable housing ukamrudia. Eh.
Eh.
Oh, so 200 na inakiwa na 200 aje?
Una register tu na 200 and then walipa 5% tu ya deposit. Na unaanza safari yako ya kuwa na nyumba.
Eh.
Eh.
Na register aje?
Una dial tu *832#.
Oh, *832#.
Eh.
Alafu ninaingia hapo.
Eh.
Oh.
Ama ni aje babe?
Very simple. *832# ama unaenda kwa www.bomayangu.go.ke.
Oh.
Alafu unalipa tu hiyo 5% deposit na una own nyumba.
Na ziko wapi hizo nyumba?
Ziko kila pahali. Ni wewe tunachagua tu place unataka, ziko Kenya mzima.
Oh, nachagua mahali nataka.
Eh.
Sasa hiyo pesa yangu.
Kwanza un nani babe?
Mwenye alinipatia ile pesa yenye nilikupatia ya deposit.
Oh.
Oh, pesa yangu mmelipa deposit eh?
Eh.
Ama kuna shida?
Oh.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa tembea.
Hey guys, so nimefika hapa hivi kusupport Tom kwa journey yake kuhug tree. Amekuwa hapa for the last one minute na anafaa kufanya hii kitu for 3 days, na Tom anataka tu ku raise awareness. Hii mwaka amesema ni yake, so anataka mumtumie pesa at least sherehe apige non-stop from January to December, na hii ndio mission yake na yeye ashaanza. So guys, fikeni hapa please, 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 tunataka ku break record, na venye mimi najua Tom akibreak hii record kama watu wajaja hapa atawakasirikia, na Tom akikasirika, ho ho, this is not good. Tom anasemaje? Journey iko aje so far?
Iko sawa, iko sawa. Kama sahii mnaweza tuma pesa sahii sahii. Nitumane kitu niletewe kwenye some juices just to keep me going Na pia nitumane drinks na some chicken na cheese, some foods too, some food stuff.
for 3 days. Chicken nuggets, Guys.
Zikuje. Yeah, to be specific. Yeah. Zikuje. Maji wasinunue ya maji, maji iko.
Maji iko Tamu Life tuko nayo, maji tutakunywa hiyo Tamu Life.
Yeah, pia na nitaongezea 1 hour nifanye 84 hours.
Utafanya 84?
Ndio wakuja wanunue maji yangu pale Sabaki.
Very nice.
Yeah.
Tamu Life pale Sabaki guys.
Shell, yeah.
Hapo Shell.
Tunaweza kuletea maji ndogo, tunaweza kuletea kubwa kama wewe ni hoteli, kama uko na event 500 ml, 1 liter, tunaweza kurifilia tukuletee. Tafadhali mufanye hivyo.
Kabla hajawaletea guys, please kujeni to support Tom. Tom, twende ehe, endelea. Sasa tuko minute 3.
Yeah, tunaweza tumana juice.
Ndatumana sasa hizi zijaanza kuingia pesa.
Yeah.
Ngoja ziingie.
Pigia marafiki.
Sawa.
Watume direct kwanza.
Watume tu direct.
Waambie tuko kwa nita give up sana. Ati yo huyo jamaa ako na pesa mingi lakini huwezi jua. Ako na pesa mingi lakini mtu hawezi tell mtu. Mtu hawezi jua, wewe umejuaje? Ama wewe sio mtu. Ninyi watu mnakuanga aje? Wewe hauna tofauti na wale watu wanaendanga kuambia mtu ako kwa relationship, unamwambia siri. Ati na unamwambia hey bro, na usijaribu kusema. Asiseme aje na yeye na mtu wake ni kitu kimoja.
Si lazima aseme. Mtu ako kwa relationship usiwahi mwambia siri. Wakiingia kwa ile blanketi, zile siri zinatoka na pande zote za mwili zina Mtu ako kwa relationship usiwahi mwambia siri. So hii mambo ya kutuambia ati oh, ako na pesa lakini mtu hawezi jua. Na unakaa chini unapata hata si pesa mingi, ni mtu tu alisikia Tom akisema kuna nyumba ya 5 million akaekelea. Unajua nyumba ya Syokimau saa hii ya 5 million ukikaa miaka ingine 3 inaweza kuwa hata 10 million. Kwa sababu of course nyumba ni prime kabisa. Hapa ni kuna view ya National Park. Hapa kuna swimming pool. Hapa kuna lifts 4. Hapa kuna parking levels 2. Hapa kuna power backup generator iko hapa, so stima haitawahi potea. Nakwambia ukiwa na 5 million, from 5 million uko na nyumba hapa. Na the 13th next week by the way tutakuwa hapa na tutakuwa na discounts kibao. Kama wewe ushaitaka kununua nyumba, kuja hapa Azure Sky Park ndani ya Syokimau. Next week 13th of December utakuwa unapata ma discount kibao, utakuwa unapata hata mazawadi, unaweza toka hapa na furnished house ukicheza. So nataka kukaribisha on the 13th of December. Kuja na kitu uwekelee nyumba hapa. Sawa? Tuko pamoja? Tupatane Syokimau 13th of December. Na ujipange na 5 million ukuje uwekelee, uchukue nyumba ama uwekelee kitu utawekelea, utalipa polepole. Wanakubali hata mortgage inakubalika hapa. Sawa? Ni nini haikubaliki hapa? Unaweza lipa in installments, unaweza lipa in cash. Azure Sky Park. Guys, nataka usaidizi. Ukiwa kwa barabara na bahati mbaya msichana akuangukie, msichana hujui kabisa, alafu akupake hii, unaendanga kusema aje kwa nyumba? Kwa sababu amepita, walai amepitia, tunaona vile labda alikuwa njaa akapita, unajua huwezi tokea mtu aanguke, so akalalia kwenye kifua. Sasa mimi sijui nilikuwa fikiria naenda niseme ni soda, sijui niseme nini ime. If you can give me a few words, because if you can save this, save me on this one, I will not forget you guys. Na wa advice tu, siku hizi msimark wasichana wenu na shape, eh? Kwa sababu unaweza amka asubuhi aliamua hiyo sehemu itolewe iwekwe mahali pengine, sawa? Sasa mimi labda niorganiziwe pua hii, pua nitolewe kidogo iwekwe kwa vidole, iwekwe kwa siku hizi unaamka tu asubuhi unasikia yuyu alitengenezwa hivi, sehemu ilikuwa private inaletwa public, ama ile public inawekwa inaletwa inakuwa privatized. It's a government a law that has been but it's amazing. I'm happy for these people who are attempting these things na zinakuwa successful. Good for them, amazing. Sisi wanaume sasa, wanaume tunaweza amua, ukiona huku hakujai mea ndevu, unatoa sehemu ingine unaileta hapa, labda hiyo ndevu zitakuja. Maisha inabadilika sana. Mnaonaje kaluku kangu? Yeah. Of course, needless to say that niko Mombasa. Hapa niko ni English Point Marina ambapo nitakuwa 31st of December tukivuka mwaka nitakuwa hapa kama MC wenu. Kwa hivyo watu wa Mombasa, 31st of December tunavuka mwaka English Point Marina, nitakuwa hapo na itakuwa nzuri kabisa, au sio? Karibu sana. Hey, yani kabisa kabisa nyinyi mnaendanga swimming na wazazi wenu. Woi, Mungu wangu. Kabisa wazazi wanaona hii mambo kabisa, mzazi hata yeye anatoa nguo muingie. Ai, sasa babangu nikiweza mleta huku anaweza nilaani. Na vile wazungu tu wanavaa uzi basi nyinyi wazazi wenu wako sawa. Mimi nikiweza leta babangu hapa ananilaani. Yaani mwanangu kabisa unanileta kwa ushetani. Anaweza shindia kufunga macho. Hiyo ni nini? Unaona vile mkiwatch TV alafu watu wajaribu kukiss hapo. Unaangalia babako unataka kukimbia, hiyo ndio. Hiyo ndio iko hivyo hapa. Nimeona hivyo babangu hapa nikimleta anaweza nilaani. Niko hapa kidogo by the way kwa sababu my account is back and Mungu ni mwema. Prudential Travels wamenileta holiday hapa Mombasa. Niliwaambia it's the best air ticketing company. Ukitaka kubook holiday, ukitaka kubook ndege wanakusort. Lakini cha muhimu niwaambie ndugu zangu, account yangu imerudi na Mungu ni mwema, tunashukuru, au sio? Kile muni advice tu ni vile mnatoboanga kuleta wazazi wanaona utupu huu na wawalaani. Hiyo ndio.
Wajaste, mi nawambia ni Bulanda. Bulanda. Yaani man man anasema tunataka tutoe, si kama Gen Z tunataka tutoe hawa viongozi, tuweke hawa viongozi. Lakini ikipiga time ya kura mazee, Bulanda. Bulanda. Bulanda wanatulia kwa nyumba wanasema a a. Mbona hawajachagua huyu Bulanda? Bulanda Gen Z tuna man man hiyo nakwambia kitu iko tumeona. Huwezi fanya hivyo. Huwezi, yani Bulanda. Ni kama wale watu tunashindia kusema oh, mimi nataka ni invest kabla hii mwaka iishe. Alafu huja make step. Bulanda. Bulanda man man, Bulanda kitu iko. Na mimi nakuletea kitu iko, nakwambia unaweza make the first step, uwekelee 100,000 hapa Koma, hapa ni Koma Town. Huyu ni mtu amejenga apartment hapa. Ploti ambayo imeshika tarmac. Nakwambia man man, invest hapa 1.9 million Kenya shillings, lakini kwa sababu ni wewe man man, siwezi kuachia Bulanda na kutolea 50 Gs, unakuwa na 1.85 million Kenya shillings, unakuwa na nini hapa? Na ni time ya festive, mimi nakutolea ma discount and of course ma gift voucher. Ukinunua na kupea, enda kufanya shopping ya December, muende nyumbani huko mpeleke mkate. Sijui nani alisema ushago lazima tuende na mkate, lakini sababu ni Bulanda man man, basi wajaste na wafanyia hivyo, si ndio? Kuja uchukue plot ambayo imeshika tarmac hapa Koma Town na basi na Fanaka Real Estate, na itakuwa si Bulanda man man. Bulanda kitu iko. Bul, bul, bul. Mazee niko na birthday, nilikuwa nangojea marafiki zangu waniletee pesa, wanikuje wanibaie gari, wanibaie nyumba. Lakini sasa rafiki yangu mwenye angeninunulia nyumba alisupply county. Alienda akasupply county. Sasa nyumba kama hii ningekuwa nayo. Na hii starting from 5 million huko na nyumba hapa. Na huko na view ya National Park. Hapa ni Azua Sky Park. Ndani ya Syokimau. Nilikuwa sure hapa ningekuwa sawa kabisa. Hapa stima ikienda tuna backup generator, hautawahi kuwa na shida ya power. Na on the 13th of December kila mtu atakuwa hapa, wale wananunua, wale walinunua na mimi. Tukiona kujeni tukule tu enjoy 13th of December tukiona hii, kwa sababu sasa tena mimi birthday yangu ninajua mmenifanyia hivyo. Sasa wacha tu nivumilie. Sasa wacha tupatane Azua Sky Park on the 13th of December. Niaje? Ah, sio wewe, huyo mwingine unaweza kama kiasi. Niaje?
Niambie.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Vile mimi niko sawa.
Eh.
Natafuta Heri Plaza.
Heri Plaza.
Eh.
Enda tu straight hivi.
Eh.
Utaipata hapo mbele.
Ah, shukrani juu nilikuwa naenda hapo first floor yake.
Enda tu
Hapo kwa Fanaka naenda hapo first floor.
Eh.
Eh.
Sawa basi.
Eh, shukrani.
Si hata ungeniachia ya macho nibaki kidogo nikikula.
Ya macho.
Eh.
Ya macho hiyo itakuwa shida sana kwa sababu ningekung'olea moja hapa, hii tatu. But hii 17 Pro Max 1 TB inafanyanga zikiwa tatu. Ingekuwa ni zile zingine ingeng'oka moja. Sasa asante.
Sawa basi.
Shukrani.
Sawa.
Siwasalimie huko ukienda huko kila mahali like wagote.
Sawa.
Haya. Hii story ya mtoto wa Sonko imenikasirisha sana. Kwa sababu kwa nini unachapa msichana? Kwa nini unachapa mwanamke? Lakini pia nimejifunza kitu ya kwamba mapenzi ni kitu ya ujinga sana. Mapenzi. Mapenzi mkipata namna ya kuiua, mniambie, nitakuja nisaidie. Kwa sababu najua vile mtu anakuanga amelewa, ameanguka kwa mtaro hajisikii, hivyo ndio unakuanga ukiwa kwa mapenzi. Sababu niambie, mtu ambaye amekuchapa unaamka unasema hey, usiguze, usiguze huyo, usiguze bwanangu. I don't blame her, I blame mapenzi. Mapenzi, ukiwa kwa mapenzi hata unaweza ona mtu anakushikia kisu hivyo, lakini mapenzi inaona maua. Mapenzi we mtafute vile tutafanyia mapenzi.